Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa LB Jonas, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nawakaribisha tazama nyimbo yangu na video yangu. Tarehe 27 mwezi wa 9 nitaachia nyimbo mpya. Ni nyimbo ya kumpa Mungu utukufu. Hakika naamini kuna maisha unaweza ukapitia ukahisi kwamba wewe ndo wa kwanza, lakini kwa kuwa kwako ndo inakuwa imekuwa mara ya kwanza au maisha, unaweza ukajiona kama umebaki peke yako. Lakini zaidi ya yote, ukimwamini Mungu na kumtegemea Mungu, hiyo nyimbo itaweza kukufanya we mwenyewe uone faraja. Kuna maisha unaweza ukapita, mtu wa Mungu, mpaka ukafikia hatua ya kusema kwa nini napitia hali hii? Lakini hayo yote yanakuwa ni makusudi ya Mungu. Huwezi jua mpaka kupitia hayo nini kipo nyuma, au Mungu kakuandalia nini. Kaa ukijua siku zote dhahabu hupatikana sehemu ngumu sana. Dhahabu imejificha, haionekani kirahisi. Na ukiona siku zote ulinzi ni mkubwa zaidi, jua sehemu hiyo kuna kitu cha thamani. Mtu wa Mungu, ukiona unajaribiwa usihisi kwamba una mikosi. Hapana. Kuna wakati unaweza ukajaribiwa, kumbe mbele yako kuna kitu cha thamani sana. Na nakwambia majaribu unayopitia si kwamba ni kwa ajili yako tu, hapana. Kipo kitu kikubwa Mungu amekiandaa juu ya maisha yako. Vumilia, mtukuze Mungu kwa yale yote unayoyapitia, mtukuze Mungu. Huwezi jua, kuna wakati unaweza ukapitia changamoto, kuna wakati unaweza ukapitia hali ngumu ambayo hata ukimuelezea ndugu yako yeye anabaki anafikiria kwamba bora ya kwangu, bora ya kwangu kuliko ya kwako. Lakini mtu wa Mungu, usiache, we mtukuze Mungu tu, kwa sababu yeye aliyekuweka ndiye anayejua kuishi kwako. Mtu wa Mungu, usikate tamaa, usirudi nyuma, usikate tamaa wala usiwaze kumwacha Mungu. Kumbuka ukijua kwamba pale utakapomwacha Mungu ndipo utakapokuwa umempa shetani nafasi. Simama, kila utakapopitia jaribu, we mkaribie Mungu, muulize Mungu kwa nini. Maana Mungu wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba haoni ninayoyapitia, lakini Mungu anaona. Mtu wa Mungu, simama, mtukuze Mungu. Ikiwa wakati wa njaa, mtukuze Mungu. Ikiwa wakati wa shibe, mtukuze Mungu. Ikiwa wakati wa magonjwa, mlilie Mungu. Mungu anasikia, Mungu anajibu. Usiache kumtukuza Mungu. Ukimwamini Mungu utakuwa na neno la kukupa matumaini, kwa sababu ukitazama maisha tunayoyaishi hapa duniani tunapita. Umeona wangapi kama wewe ambao wamepita? Umeona wangapi zaidi yako wanaofanya vitu vizuri, wanaosaidia watu, lakini wamepita. Lakini kumbuka kuna maisha baada ya hapa duniani. Je, haya maisha unayoyaishi umeyatengeneza kwa ajili ya maisha ya baadaye? Mtu wa Mungu, omba Mungu siku zote akupe kuyapenda yaliyo mapenzi yake. Omba Mungu siku zote akuongoze kuenenda katika njia yake. Sina mengi ya kuongea zaidi ya haya, ila nakutakia heri. Sikiliza nyimbo, naomba share, like, comment. Ni nyimbo nzuri, nyimbo yenye kumpa Mungu utukufu hata wakati wa changamoto. Ni nyimbo yenye kukupa faraja. Nakukaribisha sana akaunti yangu ya YouTube channel LB Jonas. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nakushukuru sana. Mungu akubariki.
Watakatifu Baba.